Ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka ya TV, kama unavyoona hapa tuko Kalimabenge ambapo kilalo kimebomoka kabisa. Ni swala ambalo linakuja kwa dharura ili wakuu viongozi waangalie jinsi ya kujibu kwa swala hili. Itasaidia sana raia na isaidie sana wakaaji na wale watembeza pikipiki na vyombo ambavyo vinatembea barabarani hapa, kusaidia sana. Kwa sababu ukiangalia kilalo cha Kalimabenge kinasaidia sana watu wa kutoka Mulongwe ili kujielekeza kwenye bandari ya Poro ya Kalundu na wengine kadhaa, hata vile vile tarafa la Fizi, hata kuendelea hata mangambo ya Misisi. Wenda tusikie sana raia wanasema maneno gani kuhusu swala hili la barabara ambalo kabisa ni gumzo sana kweli. Ni kuangalia swala, je, wakuu viongozi watajibu hasa kwa gumzo hii ama tatizo hii ambayo inakuja kujikabili hivi kwa ghafla. Wandugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV, kama unavyoona hapa tuko kwenye kilalo cha Kalimabenge ambacho kinakuwa na hali ya ubovu sana ambayo inaweza kaletea kweli madhara na kufanya shughuli zimwa zipate kuharibika. Na bila kukawia tuko na kiongozi wa waendesha pikipiki hapa. Jambo Kordo.
Jambo sana baba.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Nyerere Shumbagira Bawili.
Ndio.
Mimi ni president wa Montare wa Uvira Sonamoke.
Ndio. Baada ya kuona kilalo kimeanguka na kimebomoka kwanza tangu siku gani?
Ni baada ya jana, kisha mvua ya jana ndio kilalo kianza pata kasia.
Ndio.
Ndio kilalo kinaanza kupata jeraha, lakini kiko na muda mrefu sana, kiko na ile pani ya kilalo.
Ndio. Na je, unaona kwamba hii hali ilianza aje na je ilipita tu na tumukia ghafla ama kulikuwa vitu ambavyo vimepita haswa vya uzito ambavyo vimeonekana na vikaonyesha kwamba kilalo kilipata kuharibika?
Ndio, japokuwa kilalo kimeendelea vile, tukitaka kiko na pani tangia mbele. Na najua raia ilisema sana, ilitoa malalamiko juu ya kilalo kwanza.
Ndio.
Abatiri ya jana kisha kupata hii pani ya kilalo, gari kubwa za kutoka Fizi Mporo, sasa sikia habari kama kilalo kinapata pani, zikaanza kukimbia kwa kupita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulifika mwatoa kuamua sasa vile kiongozi wa Montari kusema tufunge kilalo juu gari kubwa zisipite juu ile charge, lakini hawakusikia, wakaendelesha kupita zaidi na kilalo kaendelea kubomoka.
Watu wanayala hapa wengi sana wanakuja kufanya nini haswa na nini unaweza pendelea kwanza vyombo vya usalama vifanye, kwa sababu inaonekana ni butiache kubwa?
Ndio kwa mimi kama sasa vile kiongozi wa Montari nilikuwa naomba sana serikali yetu tupatie pesa ikuje hapa, kwa sababu embouteillage ni ya mingi, hakuna tena njia.
Ndio. Ndio.
Nani pesa ile ijongee ifukuze raia itoke juu tuone gisi ya watu kwanza wa miguu wako wanapita na mabajaji. Ndio tunaomba serikali ikuje fanye maki implique mu dossier, tumie kwanza watu wa policier routier waje hapa tushe embouteillage roulage, yani jongee hapa kilalo, fanye usalama kwanza kilalo. Asante.
Kwa upande wako unaweza ona kwamba hii kazi ya kilalo, kutengeneza kilalo ni kazi kubwa sana ambayo inaweza gharimu nguvu nyingi ama ni ya kidogo tu kwa sababu isaidie raia kiurahisi?
Hapana, kwa serikali haiko kazi ngumu kwa serikali. Kama serikali inajitolea ni kazi ndogo sana, muda mchache na kilalo kitaishi.
Ndio.
Ndio.
Unaweza pendelea neno lako la mwisho, unaweza kuambia wale wakuu viongozi wanaweza kufanya ili kusaidia swala hili.
Ndio, kwa lengo la mwisho kusema tu kwa viongozi tusikilize, waje wajiimplike, tujenge kilalo mwa siku mbili, tuanze ona vima vyanzi ingia, tutafurahia sana.
Tunakushukuru sana.
Ndio, asante sana.
Mzee, jambo tena.
Jambo sana ndugu yangu journaliste, jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Pasteur Mulianga Katwale Sofoni, niko en même temps candidat député provincial.
Ndio. Ndio.
Donc je reprends, Pasteur Mulianga Katwale Sofoni, candidat député provincial.
Ndio. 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 Unakuwa kandidati kwenye ubunge wa kijimbo. Kwa upande wako unaona kilalo kinavunjika. Je, kazi hii inaomba nini haswa kama vile wewe na unaweza plaide nini kwa viongozi?
Kazi hii kwanza, kilalo kuvunjika hapa tena ni kilalo ya route nationale, yaani barabara ambayo inapitisha watu wengi na vitu vingi, inakuwa ni shida kubwa sana kwa raia ya hapa Uvira na hata ya tarafa letu na la province yetu ya Sud Kivu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaomba wakubwa wa nchi hasa wenyewe wanaangalia mambo ya mabarabara wajitahidi mbio mbio, wasingoje mambo ya gisi wanazoea kufanyaka uzembe ya kuwaza kwamba ni vitu batakuwa kufanya katika siku za usoni.
Ndio. Ndio.
Hapana, shida imeingia, kuko deja interruption totale ya trafic entre le port, entre territoire ya Fizi, entre Kalemi, entre nani Tanzania na huku kwetu kwa kwenda Bukavu na Bujumbura kwenda ngambo za huku, donc kunakuwa shida kubwa tangu sasa.
Ndio. Ndio. Na upande wako kwa candidate, unadhani kwamba ile hata wabunge wanaweza kaifanya kiurahisi?
Wabunge sio kazi ya kwamba wao watatumika barabara, lakini wabunge wafanye nguvu zao wote, washurutishe viongozi wa jimbo wenyewe wanaangalia mambo ya mabarabara pamoja na gouverneur de province kusudi wa intervenir rapidement, isiyo mambo ya kungoja ngoja, hapana.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana mzee.
Asante ndugu yangu journaliste, ubarikiwe na Bwana.
Okay. Ndio, asante. Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV, tunataka kujua maoni ya raia wanazungumza nini kuhusu swala hili. Jambo jambo baba.
Jambo sana ndugu.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Emmanuel Lupango, ni mkaaji naishi mkartie Kabindula.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mkaaji wa maeneo hii ambayo ni ya kilalo Kalimabenge imeharibika, unaweza kusema nini haswa serikali wasaidie, kwa sababu ni swala ambalo limekuja kwa dharura?
Tunaomba serikali ifae nguvu yote kabisa, hii kilalo iangalie gisi itatengeneza kingine kilalo kwa haraka.
Ndio.
Juu hapa hii kilalo inasaidia magari za mingi kupita na mizigo mbalimbali mwa hii nani yetu ya Uvira.
Ndio. Na unaweza kusema nini raia ambao wako wanafika hapa wanaleta mutiaja mkubwa sana, wengine wanazunguka, unaweza kusema nini?
Naomba gouvernement yetu ya la polisi routiere ikuye itie ba polisi hapa juu ya kutoa baraia juu ya embouteillage, juu hapa ni fasi yenye kwa ya danger sana kabisa.
Ndio. Ndio, tunakushukuru sana.
Ndio, na mimi nakushukuru.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji, kama baada ya kusikia wamoja wapo wa raia kuzungumza kuhusu swala hili la barabara kilalo ambacho kimebomoka kabisa, ni swala ambalo kweli linakabili kweli barabara kabisa. Yaani wakuu viongozi huenda wajibu kabisa kwa raia wasipate matatizo. Asante sana, nikikuomba uendelee kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV ipate kuwa kwanza kila siku kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.